Mtazamaji wa DTV, leo nimefunga safari kutoka Tabata kuja mpaka hapa kwa bla zangu. Nadhani watu wengi wakimuona wanamkumbuka. Nilifanya mahojiano yake, nikaeleza historia ya maisha yake, tukaonesha chumbani kwake jinsi anavyoishi, nikakuonesha jinsi gani ambavyo anatoka nje akiwa anafanya shughuli zake. Lakini yote kwa yote tulikuja kwa ajili ya kumwombea tu misaada kwa ajili ya kufanikisha yeye kuendesha maisha yake, lakini bado hali yake ya maisha ni ngumu ngumu sana. Namshukuru Mungu, kuna mtu mmoja alimkumbuka akaniambia, Fabi, hebu chukua hiki kiasi cha pesa mpelekee kaka huyu. Na mimi nilipokuja kumuuliza kuhusu masuala ya michango, akaniambia michango yake amepata kidogo sana, yaani ni kama 30,000 na ngapi hivi niambia,
Narudishiwa 35,000.
kama 35,000 hivi. Kwa hiyo ina maana kiwango cha pesa alikipata kidogo sana, alafu kiangalia ni mtu ambaye alikuwa na uhitaji. Na nilivyokuja huku nilitembea tembea mtaani, nikaja nikaona kwamba huku kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa kufanya yeye biashara, biashara ambayo inaweza kumfanya yeye akawa tu anakaa aendelee na mambo yake mengine pale pale kwenye hiyo biashara. Inakuwa ni rahisi yeye kama anaweza akatoka akafanya akahudumia biashara yake mwenyewe akaiangalia kila kitu. Na wazo ambao tulikuwa nimelifikiria itakuwa ni biashara labda ya mkaa. Biashara mkaa kwake itakuwa ni nzuri kwa sababu itakuwa ni mtu ambaye analetewa mpaka pale, mkaa unashushwa unawekwa pale. Kwa hiyo ina maana kazi yake ni kupima tu mkaa, kuchana gunia, kupima na wapa watu, inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo ina maana atakiwa atafutiwe frame, atafutiwe magunia mkaa. Na wastani wa gunia la mkaa sasa hivi ni kama shilingi ngapi?
Inafika 35,000.
35. Tuseme maximum ni 40,000 kwa sababu mpaka ifike huku itakuwa ni mbali.
Itakuwa ni 40,000.
40,000. Na frame kama shilingi ngapi?
Fremu wanapangisha kwa mwezi 30,000.
30,000. Kwa ina maana tupige maximum magunia matano, si ndio? Matano ni sasa na 200,000. Magunia matano 200,000. Frame labda tulipe miezi miwili ambapo ni 60,000, si ndio?
Ndio.
Aya, sawa, ina maana kama 260,000 tu. Mtaji wako si unakuwa fresh kabisa, umetulia.
Unakuwa fresh.
Almost 300,000.
Tuseme 300,000, si ndio? Kuna masuala ya kula nini kila kitu, si ndio? Haya, vipi maisha yanasonga?
Maisha yanasonga.
Tangia siku tulivyoondoka.
Tangia siku ile tulivyoondoka namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Naishi vizuri mpaka hivi leo mlivyonikuta hivi.
Nasikia majirani wamekuona umekuja kuhojiwa, wakakata kabisa na kukuletea hata vimia mia.
Ni kweli kabisa, tokea siku ile mlivyokuja ikawa kidogo wamekata.
Akasema huyu jamaa sikahojiwa atakuwa anapata michango.
Atakuwa anapata michango kweli kabisa.
Aisee. Haya bwana, pole bwana. Nimekuja leo kukutembelea. Kuna mtu ambaye aliniagiza kiasi cha pesa. Aliniambia nikupe shilingi 50,000, lakini na mimi nikuongezee hela yangu hapa. Shika hii. Hiyo pesa yako tu mwenyewe utafanya masuala ya kula kula nini huku tukiomba pesa ya kwa ajili tu ya biashara, sawa? Almost tupate kama 300,000, sawa, kwa ajili ya kuwezesha kufanya biashara, umenielewa?
Ndio.
Hebu wasitize watu watazamaji wa DTV wanakuona hapa, wasitize, waambie wakusaidie kuhusu masuala ya biashara.
Sasa nashukuru sana jamani watazamaji wa DTV. Ombi langu ndo hilo, naomba mnisaidie hicho kiasi kilichosemwa hapa, kama ikipatikana hiyo 300,000 hivi niweze kufanya hiyo biashara kidogo, mambo yaende. Na mimi niweze kuendesha siku zangu kidogo. Kwa hiyo naombeni sana watazamaji wa DTV. Naombeni kwa hilo, mnisaidie kwa hilo.
Mshukuru huyu ambaye amenitumia pesa, ameniambia nikupe 50,000 lakini nimekupa 60,000.
Sasa na vile vile natoa shukrani kwa huyo ambaye alionipa 50,000, na mheshimiwa hapa kaniongezea 10,000, yani jumla 60,000. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia kaka. Leo sina mambo mengi sana ya kuongea naye hapa kwa sababu stori nzima maisha yake nilitoa tangia mara ya kwanza. Kwa hiyo leo kiliko tu ni kujua hali yake tangia siku tumeondoka, yupoje, amechangiwa ni kiasi gani. Ndio maana nilikuja kwa ajili ya kuonesha, lakini pia nilikuja kuwakilisha kitu ambacho nimetumiwa na mtu akaniambia Fabi mpelekee pesa hii. Kwa hiyo nikaona hii ni chance nzuri pia na kumjulia hali yake na yeye na kujua nini ambacho kinaendelea tangia siku ile ambapo nimemwacha hapa mpaka leo hii. Lakini nguvu ya michango kwake ni ndogo sana. Nadhani watu waliochangia ni wachache sana, lakini tuongeze nguvu ya michango. Naona vidonda vimeongezeka kwenye mikono.
Hivi vilikuwa vimeongezeka, lakini vile vile vya mara ya kwanza ila ndo kama vile natumia zile dawa sasa hivi manake haviendelei tena.
Haviumi hivi.
Hivi haviumi kwa sababu kunakuwa kuna asili kama ya ganzi fulani hivi.
Ina maana uko na asili ya ganzi. Sasa naona kama vimechimba hivi. Lakini vinaendelea kuchimba zaidi hapo.
Hapa kama vinakauka hivi kwa zile dawa ninazotumia.
Inakauka. Ni dawa gani?
Hizi dawa ambazo za ukoma ninazotumia.
DTV, tuendelee kusupport wale wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 mtumie brother huyu. Namba yake ya simu inapita hapo chini, mpigie simu kama unamshauri chochote mshauri. Lakini kama una uwezo bwana na kuchangia hii hela ya mtaji katika hela ambayo tumeiomba, tumeomba shilingi 300,000 tu kwa ajili ya mtaji wa huyu brother. Kwa hiyo ina maana hapa ukiwa na hela yoyote mtumie bwana, mtumie, mwambie bwana hiyo hela ya mtaji. Kwa maana sisi tutadundulisha, ikifika 300,000 tutakuja kuonesha watu kwamba tumepata mtaji na brother tumemfungulia frame hii hapa, anaendelea kufanya shughuli zake zote. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa DTV. Until the next time.